أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu, nasaha zetu za leo au unwani ya majlisi yetu hii ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala itakuwa imebeba unwani inayosema adh-dhulmu min akbar al-kaba'ir 'inda Allah. Dhulma ni miongoni mwa dhambi zilizokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adh-dhulmu min akbar al-kaba'ir 'inda Allah, dhulma ni miongoni mwa dhambi ambazo zilikuwa kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni unwani ambayo inajionyesha na kujiulisha na kutufundisha kwamba jambo la dhulma ni jambo ambalo lilikuwa baya sana na ni jambo ambalo kila Muislamu anatakikana kwamba jambo hilo awe mbali nalo. Na moja kwa moja katika unwani yetu hii tuliokuwa tumeanza nayo au tulioipa katika majlisi yetu hii ya leo, tutaisoma hadithi al-Qudusi, hadithi al-Qudusi al-Jalil au hadithi al-Qudusi al-Ilahi, kipenda utaita hadithi al-Qudusi au hadithu Rabbani au hadithi Ilahi, yote ni katika majina yake. Unaweza ukaita hadithi al-Qudusi, unaweza ukaita hadithi Rabbani, unaweza ukaita hadithi Ilahi, yote hayo ni katika majina yake. Hadithi hiyo ni ndefu sana au refu sana, lakini sisi tutasoma mahalu shahidi ambapo panafungamana na unwani hii ya majlisi yetu hii ya leo. Ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fima rawa anillahi tabaraka wa taala, katika yale ambayo anasimulia kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, annahu qal, kwamba Allah subhanahu wa taala amesema. Lakini tujue kwamba hadithi hii inasimuliwa na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Dharr al-Ghifari, ambaye yeye ndio anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume wa Allah yeye amesema katika yale ambayo anasimulia kutoka kwa Allah jalla jalaluhu, ya kwamba Allah tabaraka wa taala anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, Inni haramtu dhulma ala nafsi, enyi waja wangu jueni, fahamuni, eleweni, kuweni na ufahamu, kuweni na uelewa ya kwamba mimi Mola wenu haramtu dhulma ala nafsi, nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Mimi nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nikaijalia dhulma hiyo na nikaifanya dhulma hiyo bainakum, baina yenu, muharrama, kuwa ni jambo ambalo lilikuwa la haramu. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane, msifanyiane mambo ambayo yalikuwa ya dhulma. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine imekuja inni haramtu ala nafsi dhulma, mimi nimeharamisha juu ya nafsi yangu dhulma, wa ala ibadi, na juu ya waja wangu vile vile nimeharamisha jambo la dhulma. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Hadithi rawahu Muslim, amesimulia al-Imamu Muslim. Hadithi ipo katika Sahihi Muslim, kadhalika vile vile hadithi hiyo ipo katika vitabu vinginevyo. Wanasema maulama, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibadi inni haramtu ay mana'tu dhulma ala nafsi, nimeizuia mimi dhulma katika nafsi yangu, ay taqaddastu anhu, mimi nimetakasika nikawa mbali na hiyo dhulma, wataalaitu, na nimetukuka, niko mbali na kuwadhulumu waja wangu, fahuwa fi haqi mustahilun, nalo jambo hilo la dhulma katika haki yangu mimi ni jambo ambalo lisilofaa, ni jambo lilokuwa muhali sana, halistahiki kabisa, ni sifa ambayo ilikuwa mustahil kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haistahiki kabisa kusifiwa nayo Allah kwamba yeye ni mwenye kudhulumu, hastahiki Allah kusifiwa hivyo. Waja'altuhu bainakum muharrama, ay hakamtu bitahrimihi fima bainakum, na nikahukumu mimi kwa kule kuiharamisha hiyo dhulma fima bainakum, katika yale ambayo kuwepo baina yenu. Fa idha alimtum dhalika, basi mtakapojua hivyo, mtakapoelewa hivyo kwamba jambo hilo mimi Mola wenu nimeliharamisha, fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Ai maana yake la yadhlimu ba'dukum ba'dha, wasidhulumu baadhi yenu kuwadhulumu wengine. Walimu wasiwadhulumu kuwadhulumu wanafunzi, wanafunzi wasiwadhulumu kuwadhulumu walimu, wala mkubwa asifanye dhulma kumdhulumu mdogo, wala mdogo asifanye dhulma kumdhulumu mkubwa, jirani asifanye dhulma kumdhulumu jirani mwenzake, na rafiki asifanye dhulma kumdhulumu mwenzake au rafiki yake. Kadhalika mke asifanye dhulma kumdhulumu mume wake, wala mume asifanye dhulma kumdhulumu nani, kumdhulumu mke wake, na Muislamu kiujumla asifanye dhulma kumdhulumu Muislamu mwenzake. Kwa maana kila mmoja anastahiki kwamba achunge haki ya mwenzake. Mwalimu ana haki yake maalum ambayo anastahiki amfanyie mwanafunzi, na mwanafunzi ana haki yake maalum ambayo anastahiki amfanyie mwalimu, na jirani ana haki yake maalum ambayo anastahiki amfanyie jirani yake. Kadhalika mkubwa ana haki yake maalum ambayo anastahiki amfanyie mdogo wake, na mdogo vile vile ana haki maalum anastahiki kwamba amfanyie mkubwa wake. Mke ana haki maalum ambayo anastahiki amfanyie mume wake, na mume ana haki maalum anastahiki amfanyie mke wake. Na kila mmoja katika ile jamii ambayo anoishi ana haki maalum ambayo anastahiki amfanyie yule ambaye anaamiliana naye katika jamii ile. Kwa hiyo kila mmoja anatakana achunge haki ya mwenzake, asifanye dhulma kumdhulumu yule ambaye anoishi naye katika ile jamii ambayo alikuwa nayo, ima mtaani au katika jamii au katika sehemu ambayo watu wanasoma. Basi inatakana kwamba asifanyiane dhulma, kwa sababu jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo alikuwa amelikataza. Na ukiona jamii imeharibika, ukiona jamii inakwenda katika mlengo ambao ulikuwa sio, ufisadi umeenea katika jamii, fahamu kwamba watu Wamekosa kuzichunga zile haki ambazo zilikuwa zimewekwa kwa kila mmoja juu ya mwenzake. Kwa hiyo ikapita jambo la dhulma, jambo la dhulma likawa lenye kufanyika. Kwa hiyo kwa kule kufanyika jambo la dhulma ndiyo ikapelekea sasa jamii hiyo iingie katika ufisadi. Na pahala pengine Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam amesema, iyakum wa dhulma, tahadharini nyinyi na kufanya dhulma, tahadharini wa dhulma, tahadharini na kufanya dhulma. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivyo? Iyakum wa dhulma, tahadharini nyinyi na dhulma. Lakini hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza mbali sana, akasema tahadharini nyinyi na dhulma, fa innahu huwa dhulumati yawm alqiyama, kwa hakika hiyo dhulma ni viza siku ya Kiyama. Iyakum wa dhulma, tahadharini na kufanya dhulma, fa innahu huwa dhulumatu yawm alqiyama, kwa hakika hiyo dhulma ni viza vingi siku ya Kiyama. Kwa maana mtu akidhulumu hapa duniani, kumdhulumu ndugu yake Muislamu, basi ajue kwamba siku ya Kiyama atakwenda kupambana na viza ambavyo vilikuwa vikubwa sana. Katika baadhi ya riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ittaqu dhulma, iogopeni dhulma, jiepusheni na dhulma, iogopeni dhulma, fa inna dhulma dhulumatun yauma alqiyama, kwa hakika dhulma ni viza vingi siku ya Kiyama. Na mtu akifika siku ya Kiyama ikiwa kwamba amedhulumu, kumdhulumu ndugu yake haki yake, basi aelewe sio kwamba siku hiyo yeye ataweza kumrejeshea haki yake, hatuweza kumrejeshea haki yake, bali siku hiyo itakuwa kama alimdhulumu, kumdhulumu mali yake, itapigwa thamani mali yake inafanana na thawabu kiwango fulani. Kwa hiyo zile thawabu ambazo yeye alizokuwa iko nazo ndio zitachukuliwa thawabu hizo, atapewa yule ambaye alikuwa amemdhulumu, ikiwa anazo hizo thawabu. Alifanya dhulma, alimdhulumu ndugu yake, akamchukulia mali yake na akampiga labda, basi patachukuliwa malipo yake, atachukuliwa mema yake, atapewa yule ambaye alikuwa amemdhulumu, kumdhulumu mali yake, kumdhulumu yani kwa kumpiga, au kumdhulumu kwa heshima yake, kwa kumvunjia heshima yake, basi itachukuliwa yale malipo yake, thawabu zake atapewa yule. Na ikiwa hana malipo, hana thawabu, basi patachukuliwa madhambi ya yule ambaye alikuwa amemdhulumu, kisha atabebeshwa kwa mujibu wa ile dhulma ambayo alikuwa ameifanya, kisha atabebeshwa na yeye. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, amesema watu waogope dhulma, kwa sababu dhulma ni viza vingi siku ya Kiyama. Yanha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an masawi al-akhlaqi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza kukataza kutokana na tabia zilizokuwa mbaya. Wa minha kama fi hadha alhadith, na miongoni mwa tabia hizo mbaya kama ilivyokuja katika hadithi hii, adh-dhulm. Amekataza tabia ya dhulma kwa sababu ni tabia iliyokuwa mbaya. Fayamuru almuslimin, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaamrisha Waislamu bilhadari minhu, kuchukua tahadhari kutokana na hiyo dhulma, walibtiadi anhu, na kujiweka mbali nayo dhulma hiyo. Fa innahu dhulumatun yawma alqiyama ala sahibihi, kwa sababu hiyo dhulma mtu akiifanya hapa duniani akampiga mwenzake na akamdhulumu mwenzake, labda mwenzake aliweka kitu, kwa hiyo akakiiba kile kitu, basi akaona kwamba huyu hata akaenda kusema kwa mwalimu, au huyu hata labda akaenda kushtaki kwa yule anayesimamia, yani kusimamia wanafunzi, au mimi sionekani hapa, kwa hiyo naweza kuchukua hichi, akaiba kitu, akamwibia mwenzake kitu, basi afahamu kwamba jambo hilo halishii duniani, jambo hilo litafika mpaka siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakwenda mtu huyo kuhesabiwa, na ikiwa kwamba yeye amemvunjia heshima mwenzake, Muislamu mwenzake, Basi mtu huyo haitoishia duniani tu, jambo hilo litafika mpaka siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikataza jambo hilo, akasema kwamba dhulma ni visa vingi siku ya Kiyama juu ya yule ambaye alikuwa ameifanya hiyo dhulma. La yahtadi bisababiha, hatoweza kuongozeka kwa sababu zake. Yani kwa maana akishafika siku hiyo ya Kiyama, labda akasema mimi nitaweza kutoa fidia siku ya Kiyama, la, halitowezekana jambo hilo. Kwa nini halitowezekana? Kwa sababu tayari zile sababu za kiduniani zimekwisha kukatika, zimekwisha kutoweka, hapatohesabika tena sababu hizo kwamba labda zikaweza kufanya kazi za mtu kujitatua na kujisafisha na ile dhulma ambayo yeye alikuwa ameifanya. Halitowezekana kabisa jambo hilo, kwa sababu siku ya Kiyama mtu akiwa kwamba amefanya dhulma, basi mtu huyo kitakachokuwa kipo kwake yeye ni kuhesabiwa kwa kile ambacho alichokuwa yeye amekifanya na kulipwa kwa yale ambayo alikuwa yeye alikuwa ameyafanya. Sasa ikiwa ni mtu muovu na amefanya dhulma hizo ambazo alizokuwa amefanya, basi ndio hapo huyo patachukuliwa yale mema yake, atabebeshwa, atapewa yule ambaye alikuwa amemdhulumu. Na ikiwa kwamba hakuwa na jema lolote lile ambalo alikuwa amelifanya, kama ambavyo ushakutangulia kusema kwamba maovu ya wale ambao walikuwa wameyafanya na yeye akawa amewadhulumu, basi hao ndio ambao watakokuwa yatachukuliwa, atabebeshwa na yeye. Na dhulma ni mtu kuchupa mipaka. Dhulma ni mtu kuchupa mipaka na kuto kutekeleza zile haki ambazo zilikuwa zipo kwake yeye huyu mja juu ya wengine, kwa sababu wewe unaishi na Waislamu wenzako. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yamebebeshwa kwako wewe, unatakana uyachunge mambo hayo. Kuna haki ambazo ziko juu yako, juu ya wengine, unatakana kwamba uzichunge haki hizo, usije ukazikiuka ukazipindua haki hizo na ukawa usizitekeleze. Ukiwa kwamba si mwenye kuzitekeleza, miongoni mwa hayo Muislamu mwenzako apate amani. Muislamu mwenzako kwako wewe papatikane amani kutoka kwako wewe iende kwa Muislamu mwenzako. Pakikosekana amani na pakikosekana kuchunga ile heshima yake Muislamu mwenzako, ukawa ni mwenye kumfanyia mambo ya hatari, mambo ambayo ya kumsababisha kwamba asiishi katika amani, na mambo ambayo ya kumvunjia ile heshima yake, na mambo ambayo ya kusababisha mali yake ikawa ni yenye kutoweka, na mambo ambayo ya kusababisha kwamba kuna haki ambayo ipo kwake yeye ukasababisha kwamba ikawa ni yenye kutoweka, basi wewe unahesabika kwamba umefanya dhulma, dhulma ambayo ilikuwa kubwa sana. Na jambo hilo uelewe kwamba halitoishia hapa duniani. Na Allah subhanahu wa ta'ala jambo la dhulma amelizungumza katika Qur'ani na akaonyesha kwamba yeye Allah hawapendi wale ambao wenye kudhulumu. Ukienda katika sura Al-Imran aya nambari 57, Allah anasema wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, Allah yeye hawapendi wale ambao wenye kudhulumu. Kwa maana wenye kudhulumu Allah hawapendi. Ukisikia kwamba Allah hawapendi wenye kudhulumu, maana yake kwamba atakuwa ni mwenye kuwachukia wenye kudhulumu. Kadhalika ukienda katika sura Al-Baqara aya nambari 258, Allah anasema wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah hawaongozi wala hawaongoi watu ambao walikuwa madhalimu, hawapi uongofu wake. Watu ambao wenye kufanya dhulma hawapi uongofu. Kadhalika ukienda katika sura Al-An'am Katika aya nambari 21 Allah anasema innahu la yuflihu dhalimun, hakika hawafaulu wale watu ambao wenye kufanya dhulma. Kwa sampuli yake yote ile dhulma, ikiwa kwamba mja ameifanya basi hafaulu katika dhulma yake ile. Ikiwa kwamba yeye amefanya dhulma dhidi ya ndugu yake kwa namna yote ile ambayo alikuwa ameifanya dhulma hiyo, basi aelewe kwamba mtu huyo hatofaulu. Kadhalika ukenda katika Suratu Nisa aya nambari 168 mpaka 169, Allah anasema innal ladhina kafaru, hakika wale ambao walikuwa wamekufuru, wadhalamu, na wakafanya dhulma, lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa, Allah hakuwa yeye ni mwenye kuwaongoza watu hao, Allah hakuwa yeye ni mwenye kuwasamehe watu hao wala kuwaongoza hao katika njia iliyokuwa ya sawa, illa tariqa jahannam, isipokuwa atawaingiza na atawaelekeza katika njia ya moto wa jahannam. Khalidina fiha, watakaa humo milele, abadan, khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Wakana dhalika ala Allahi yasira, na limekuwa jambo hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jepesi sana kulifanya, kwa maana Allah hakuna ambacho kinachomshinda yeye. Kwa hiyo la yadhunnanna ahadun, asidhanie mtu yoyote yule, anna dhulmahu lilibadi, kwamba ile dhulma yake ambayo ameifanya kuwafanyia waja, bidharbin, kwa kuwapiga wale waja, akawa yeye kwamba amefanya dhulma ya kuwapiga waja, au bisabbin, au amefanya dhulma ya kuwatukana, amefanya dhulma ya kufanya nini? Ya kutukana, au shatmin, sabbin na shatmin zina maana sawa ya kutukana, au tazwir, au akli mali bilbatil, au ikawa yeye yani kwamba akaeneza uovu, au akala mali za batil, au hatki irdhi, au akavunja ile heshima ya ndugu yake Muislamu, akavunja heshima ya ndugu yake Muislamu, au safaki damin, au akamwaga damu, au ghaibatin, au akasengenya, kumsengenya ndugu yake, au namimatin, au akagombanisha, akaingiza fitna baina ya mtu na mtu, watu wakabuni kitu wakakiingiza baina ya mtu na mtu, labda kuna mtu na mtu wanasikilizana, kwa hiyo mtu akachukua jambo hili akaliingiza kwa huyu. Labda kuna mwanafunzi anapendwa yeye kutoka na jitihada yake na mwalimu, mwalimu anampenda kwa sababu ya juhudi yake na jitihada yake anayoifanya. Kwa hiyo mwanafunzi akatoka akaenda kutia fitna kwa mwalimu kwamba mwanafunzi fulani kadha kadha kadha. Sasa hilo ni jambo ambalo kwa baya sana. Au mtu na jirani yake wanasikilizana vizuri, kwa hiyo akatoka mtu, tunaita mtu huyo kidudu mtu, akenda kutia fitna, akatia fitna huku, akatia fitna kule. Au baina mtu na mke wake, kwamba wao mtu na mke wake wanasikilizana, wanapendana, akatokezea kidudu mtu akatia fitna baina mke na mume. Au mtu na rafiki yake, kwamba ni watu wameshibana, wameshikamana, kwa hiyo akatokezea kidudu mtu akatia fitna baina ya huyu na huyu, yani mtu na rafiki yake au mtu na shoga yake, kwa hiyo akatia fitna. Hiyo ndiyo inaitwa annamima, na hiyo vile vile ni katika dhulma ambayo ilikuwa kubwa sana. Au istihzai, au kufanya istihzai, au sukhriya, au kufanya maskara katika sehemu ambayo si ya kufanya maskara, au jarhi karama, au vile vile kujeruhi yale mambo ambayo yalikuwa matukufu na ile heshima na utukufu ambayo mtu alikuwa yuko nao, mtu akaujeruhi. Basi zote hizo ni katika dhulma. La yadhunnanna ahadun, asidhanie yoyote yule, anna shay'a min dhalika dhulmi, asidhanie kwamba chochote katika sehemu hizo za dhulma, kwamba katika sehemu hizo za dhulma sayadhi'u, kwamba itakuwa ni yenye kupotea, wayadhhabu duna hisabi wala iqab, kwamba itakuwa ni yenye kupotea bila hisabu yoyote Bila ya kuadhibiwa kokote kule, hapatopita hivi hivi tu. Kalla, sivyo hivyo, bal la budda lidhalim, bali hapana budi kwa yule ambaye alikuwa amefanya dhulma, kwa yule ambaye alikuwa yeye amefanya nini, amefanya dhulma, wal madhlum, na yule ambaye alikuwa amedhulumiwa, min alwuqufu baina yaday Allahi azza wa jalla, lazima wajesimamishwe watu hao mbele ya Allah azza wa jalla, fi mahkamati al-adli ilahiyya, mbele ya mahkama ya kiungu tena ya kiuadilifu, liyahkuma bainahum biladli, ili Allah hukumu baina yao kwa uadilifu. Dhalika liyawmu alladhi la dhulma fihi, hiyo ni siku ambayo hakuna dhulma ndani yake, wala wasitata, wala hakuna kiunganishi, labda mtu atapata kiunganishi kimtetee, wala jaha, wala hakuna cheo kwamba labda sio mtu fulani atakuwa na cheo au atatumia cheo cha baba yake, atatumia cheo cha kaka yake, atatumia cheo cha nani yake ili yeye aepukane na mahakama hiyo. Hapatopatikana jambo hilo. Wala rushwa, wala hapatopatikana rushwa, kutolewa rushwa siku ya kiyama, hapatopatikana jambo hilo. Wala shahada tazur, wala hapatopatikana ushahidi wa uongo kwamba labda mtu atatoa ushahidi wa uongo, alimradi kwamba yeye anatoa ushahidi wa uongo ili apate kujitetea. Jambo hilo halitopatikana siku hiyo. Allahu yahkumu bainahum yawma alqiyama, Allah atahukumu baina yenu. Allahu yahkumu bainakum yawma alqiyamati, Allah atahukumu baina yenu siku ya kiyama. Fima kuntum fihi takhtalifun, katika yale ambayo nyinyi mlokuwa mmehukumiana siku ya kiyama. Warawa Muslim fi sahihihi, na akasimulia Imam Muslim katika sahihi yake, an Abi Hurairata, kutokana na hadithi ya Abu Hurairata radhiyallahu anhu, anna Rasulullah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, qala, amesema la tuaddunna alhuquqa ila ahliha yawma alqiyama, wallahi nyinyi mtarejesha haki, mtarejesha haki za watu kwa watu wake, yauma alqiyama, siku ya kiyama, hata yuqada lishati jalhai min ashati alqarnai, mpaka patalipizwa kisasi. Maana yake kwamba kama kulikuwa kuna mbuzi wawili, mbuzi mmoja yeye alikuwa hana pembe, mmoja yeye alikuwa na nini, ana pembe, lakini huyo alikuwa na pembe alimdhulumu mwenzake alikuwa hana pembe, yule mwenye pembe akampiga pembe. Kwa hiyo siku ya kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata yule mbuzi ambaye alimdhulumu mbuzi mwenzake, basi patarejeshwa ile haki kwa yule mbuzi ambaye alikuwa hana pembe, wataitwa wale. Kwa hiyo patapitishwa hukumu, kwa maana ataambiwa yule mbuzi alikuwa hana pembe na yeye arejeshe kisasi, arejeshe, kwa maana alipizie, kumlipizia yule ambaye alikuwa amemdhulumu kwa kumpiga pembe. Kwa hiyo na yeye atalipiza vile vile. Sasa hebu fikiria wewe, hawa ni wanyama ambao la yaaqilna wala yafahamna, hawana akili wala fahamu chochote. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu huyu yeye alidhulumu, mbuzi huyu alidhulumu akampiga pembe mwenzake, basi siku ya kiyama ataletwa hao. Akesha yule ambaye alikuwa hana pembe ataambiwa, wewe lipiza kisasi kwa huyu ambaye alikuwa ana pembe. Sasa hawa ni wanyama ambao hawana akili wala fahamu kitu. Vipi hali itakuwa kwa mwanadamu ambaye Allah amempa akili na amempa ufahamu, akisha yeye mwanadamu huyo akawa anafanya dhulma, kuwadhulumu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwapiga, kwa kuwachukulia mali zao, kwa kuwavunjia heshima zao, na kuwatukana na kuwafanya haya na haya katika mambo ambayo yalikuwa mabaya. Sasa hii ni dhulma, na mtu atakuja kuhesabiwa siku ya kiyama. Inna dhulma muharramun fi kulli shay. Tuelewe vile vile kwamba dhulma ni jambo ambalo kwa limekatazwa katika kila jambo, walikulli insan, na kwa kila mwanadamu kwamba ni jambo ambalo lilikuwa limekatazwa jambo hilo.
Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatun min Allah, walihadha, anasema kwa ajili hii, kana al-adlu amran wajiba fi kulli shay, imekuwa kwa ajili hii kwamba uadilifu ni jambo ambalo lilikuwa la wajibu katika kila jambo. Kwa maana mtu anatakana akae katika uadilifu, asimdhulumu yoyote, baina ya mkubwa na mdogo, baina ya rafiki yake na alikuwa sio rafiki yake, baina ya kipenzi chake na alikuwa sio kipenzi chake, baina ya Muislamu na baina ya kafiri vile vile. Hutakikani kufanya dhulma kwa yoyote yule. Uislamu umechunga haki za waja, Uislamu umechunga haki za binadamu. Hautaki kumuona Muislamu anadhulumu hata asiyekuwa Muislamu. Hautaki kumuona Muislamu kwamba anafanya dhulma dhidi ya mtu ambaye alikuwa sio Muislamu vile vile. Seuze kwamba wewe Muislamu unamdhulumu ndugu yako Muislamu, madhambi yake yanakuwa ni makubwa sana. Sasa kwa ajili hii Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ndio anasema kana al-adlu amran wajiba, imekuwa jambo la uadilifu kuwa ni jambo la wajibu fi kulli shay'in, katika kila kitu, wa ala kulli ahadin, na limekuwa ni jambo la wajibu uadilifu juu ya kila mmoja, kwa maana juu ya yote yule kwamba uadilifu kwake ni jambo la wajibu. Wa dhulmu, na dhulma muharraman fi kulli shay, na dhulma ndiyo ikawa ni jambo la haramu fi kulli shay'in, katika kila kitu, wa li kulli ahadin, na kwa kila mtu vile vile, kwamba dhulma ikawa ni jambo ambalo kwa la haramu kwake. Kwa maana kila mmoja kuna uharamu kwake yeye asifanye dhulma, kuna kizuizi kwake yeye anazuiliwa kwamba asiingie katika dhulma, asiibe mali ya mtu, asimpige mtu, wala asimvunjie heshima mtu, wala asifanye jambo ambalo litakalopelekea kwamba huyu aisabike kwamba amemdhulumu ndugu yake Muislamu. Fala yahillu dhulmu ahadin aslan, haifai dhulma kwa yoyote yule aslan, sawaun kana muslima, sawa ikiwa huyo ni Muislamu au kafira au kafiri, haifai kumdhulumu. Sio ikupitikie wewe useme ah, wenyewe kafiri, wacha mimi nimpore tu, wacha nifanye ujanja hapa nichukue mali yake, au wacha mimi nimpige, au wacha mimi nimvunjie heshima yake. La, haifai jambo hilo. Uislamu umekataza jambo hilo. Au kana dhaliman, au amekuwa ni mwenye kudhulumu. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini, kunu qawamina lillahi, kuweni kwamba nyinyi ni wenye kusimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa. Shuhadaa bilqist, tena kuweni ni mashahidi kwa uadilifu, kwa maana kuweni wenye kusimama kiuadilifu na kuweni ni wenye kutoa ushahidi kiuadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, wala isikupelekeeni zile chuki za watu, kuwachukia watu na kuwa na chuki ndani ya nafsi ikakupelekeeni nyinyi kwamba msifanye uadilifu baina ya watu, bali fanyeni uadilifu. Kufanya uadilifu ndiyo jambo la ukaribifu wa takwa. Kufanya uadilifu baina ya watu ndiyo jambo la ukaribifu wa takwa. Isikupelekeeni nyinyi kwamba labda mtu ana chuki na mtu fulani, kwa hiyo kwa zile chuki zake ndiyo ikapelekea kwamba mtu asifanye uadilifu. Jambo hilo halitakikani kabisa, bali mtu anatakikana afanye uadilifu. Au labda mtu kwa mapenzi ambayo alikuwa iko nayo ya kumpenda fulani, basi ikapelekea yeye kwamba akamuhami hali ya kuwa kwamba amefanya dhulma, akamuhami katika ile dhulma ambayo alikuwa ameifanya, na akaibadilisha dhulma ile ikaonekana kwamba ni jambo ambalo lilikuwa la sawa. Hili ni jambo ambalo lilikuwa baya sana. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Isikupelekeeni chuki za watu kwamba nyinyi msifanye uadilifu. Isikupelekeeni kwamba mapenzi ambayo mlikuwa mko nayo juu ya watu fulani kwamba nyinyi msifanye uadilifu, bali kinachotekana kwamba watu wafanye uadilifu, watu wasidhulumu, Watu wasitetee dhulma, bali watu wanatakana wasimame kidete imara katika jambo la nini, la kuhakikisha kwamba dhulma inakuwa ni yenye kutoweka. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Yameishia hapo maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Naam. Kwa hiyo dhulma ni jambo ambalo kwa baya sana, na ni jambo ambalo endapo litafanyika katika jamii, katika nyumba, katika jamii, katika serikali, katika sehemu zozote zile ambazo zina mkusanyiko ya watu, watu wanaishi kwa pamoja, Waislamu, akisha pakawa panafanyika dhulma, kisha wasitokezee watu wa kuikanya dhulma hiyo, wasitokezee watu wa kuigomba dhulma hiyo, wasitokezee watu wa kuikataza dhulma hiyo, basi adhabu yake ikija inawaenea watu wote wa sehemu ile. Adhabu ikija, Allah akileta adhabu yake, akileta nakama yake, basi nakama hiyo, adhabu hiyo inawaenea watu wote kwa ujumla wake. Na vile vile tuelewe, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala ta'awwada adh-dhalimina bi'adhabin alim. Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wale watu ambao wenye kufanya dhulma adhabu ambayo ilikuwa kali sana, fi darain, katika nyumba mbili. Wa hadha huwa adhaul madhlumin, na huku kwa Allah kutuelezea kwamba amewaandalia adhabu kali wale ambao wenye kudhulumu, huku ni kutia nguvu wale ambao waliokuwa wamedhulumiwa, wajue kwamba wao kwa kule kudhulumiwa kwao wasije wakaona kwamba labda jambo lile ndio washaonewa hapa duniani na ishakwisha, kwamba mambo ndiyo alodhulumu ndio kashachukua mali, au ndio kashamvunjia mtu heshima yake, au ndio kashampiga, au ndio kashamtukana, au ndio kashafanya kadha wa kadha dhidi ya ndugu yake Muislamu. Sasa yule aliyofanyiwa asije akaona kwamba mie ni mnyonge, mimi ni dhalili, mimi ni kadha, sina nguvu yoyote. Na wengine wakishafanya dhulma, basi huwa wanasema maneno, nenda kashtaki popote, wewe nenda kashtaki popote, huna mimi cha kunifanya. Kwa hiyo kashafanya dhulma kisha hutoa na ndaro kama hivi. Sasa yule ambaye alidhulumiwa yeye akajiona ni mnyonge sana, asione kwamba jambo lile limeishia kwa vile ambavyo lilivyokuwa limeonekana limeishia. La, Allah ataanza kulipa hapa hapa duniani na akhera, kwamba vile vile atakwenda kumlipia mja huyo ambaye alikuwa amedhulumiwa. Kwa hiyo ndo wanasema maulama, wa hadha huwa adhau almadhlumin, na huku ni kutia nguvu wale ambao waliokuwa wamedhulumiwa. Famin athari dhulmi, na tuelewe vile vile tufahamu kwamba miongoni mwa athari za dhulma, anna dhalim, kwamba yule ambaye alikuwa amefanya dhulma, la yahnau bihayatin, hana furaha yeye ya maisha, maisha yake anayoishi sio maisha yaliyokuwa mazuri, na kuhofu yule ambaye alodhulumu kutokana na zile dawa zao wale ambao walikuwa wamedhulumiwa, allati la turaddu, dua ambazo hazirejeshi. Kwa maana dua ya yule ambaye alikuwa amedhulumiwa ni dua ambayo ilikuwa hairejeshwi. Kwa hiyo yoyote yule ambaye alikuwa amedhulumiwa, basi aelewe kwamba yeye akiomba dua, pana baina ya dua hiyo na baina ya Allah pazia, kizuizi hakuna. Kwa maana dua hiyo inapita inakwenda moja kwa moja kwa Allah, ni yenye kujibiwa maana yake dua hiyo. Hadithi hiyo kwa lafzi hiyo ndiyo sahihi, ipo katika Sahihi al-Bukhari na vitabu vingine. Lakini ile hadithi tuliyosema da'watul madhlumu mustajaba ni hadithi ambayo ni hasan li shawahidihi, kwa sababu njia zake, kila njia iliyokuwa imekuja ndani yake kwamba kuna udhaifu. Kwa hiyo dua ya mwenye kudhulumiwa ni dua ambayo inakujibiwa, ni dua ambayo haina pazia, ni yenye kupita moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anatakana aogope dua hiyo, asije akamdhulumu ndugu yake Muislamu, asije akamdhulumu mwanafunzi mwenzake, asije akamdhulumu yule ambaye anamuona labda ana udhaifu fulani, kwa hiyo akaona hapa mimi ndio nimpatilize hapa hapa huyu. Fahamu kwamba kufanya kwako hivyo wewe utaona kama kwamba wafanya jambo lilokuwa zuri, lakini ukifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, elewa, jua kwamba hilo ni jambo ambalo litakwenda kukugharimu kuliko kuwa kubwa kabisa. Wa minha, na miongoni mwa yale ambayo atakayopata yule ambaye kufanya dhulma, almasaibu walbalaya allati tusibuhu, ni Misiba ambayo inampata na mabalaa ambayo inampata ambayo haya yatakuwa ni yenye kumsibu, min du'ai al-madhlum au min du'ai al-madhlumin. Misiba hiyo inatokana na zile dua ambazo wanaziomba wale ambao wenye kudhulumiwa, wabtihalihim ila Allah, na vile vile ibtihalihim ila Allah, na kule wale waja kujielekeza kwa Allah, wakamlilia Allah, wakamwambia ya Allah, sisi tumedhulumiwa, tunakuomba utunusuru, mtu fulani amenidhulumu, nakuomba ya Rabbi nilipizie mimi juu ya dhulma aliyokuwa amenifanyia. Basi hilo fahamu kwamba litamsibu yule ambaye alikuwa ameifanya ile dhulma. Kwa hiyo dhulma ni jambo ambalo lilikuwa baya sana, na ni jambo ambalo lilikuwa Muislamu anatakana alichunge sana, achukue tahadhari kubwa sana. Fa awwalu ma yanzilu bidhulmi al-la'na, basi jambo la mwanzo ambalo litakalompata litakaloshuka bidhalim, fa awwalu ma yanzilu bidhalim, jambo la mwanzo ambalo litakaloshuka kumshukia yule ambaye mwenye kufanya dhulma, al-la'na, ni kumshukia laana. Wa huwa tardu, nayo ni kufukuzwa yeye, wal ibadu min rahmatillah, kufukuzwa na kuwekwa mbali na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu azza wa jalla, Allah anasema azza wa jalla, yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum, siku ambayo wale ambao walikuwa wamefanya dhulma hakutowanufaisha kule kutoa kwao nyudhuru. Hapa duniani mtu anaweza kufanya dhulma kisha akatoa nyudhuru hizi na zile, kuonyesha kwamba ile dhulma yake ambayo alikuwa ameifanya si chochote si lolote. Basi siku ya kiyama hakutoleta manufaa zile nyudhuru ambazo mtu alizokuwa amezitoa. Walahumul la'natu, na kwake yeye kutakuwa kuna laana. Walahum su'ud dar, na kwake yeye kutakuwa kuna nyumba mbaya sana ya kufikia. Thumma inna hadha dhalim, kisha hakika huyu ambaye alikuwa amefanya dhulma, lan yakuna lahu yawma alqiyama nasirun, hapatokuwa kwake yeye siku ya kiyama wa kumnusuru. Hapa duniani inawezekana akapata wa kumnusuru, wa kumtetea na wa kumkingia kifua, lakini akifika siku ya kiyama hapatopatikana jambo hili. Wala shafi'un, wala hatupata muombezi wa kumwombea, wala hamimun, wala hatupata rafiki ambaye alikuwa wa dhati, ambaye huyo ataweza kumnusuru na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo jambo siku ya kiyama litopatikana. Fayuhramu dhulma, kwa hiyo fayuhramu dhalama min shafaati imam al-mursalin, imeharamishwa kabisa jambo la dhulma kutokana na ule uombezi wa imamu wa mitume wote. Wa shafaati man ya'dhanu Allahu lahu fi shafaa, na vile vile imeondoshwa dhulma kwa yule ambaye Allah atakayempa ruhusa ya kuombea, hatofanya dhulma yoyote. Ambaye atakayepewa ruhusa ya kuombea kwa kiyama, basi ataombea kwa vile ambavyo inavyostahili, sio kwa sababu labda ana jamaa yake, labda baba yake, labda mama yake, labda kipenzi chake, labda mke wake, labda mume wake, labda rafiki yake, labda sahiba wake. Kwa hiyo akasema kwamba mimi hapa nitaombea hili kwa sababu huyu amefanya dhulma kweli kabisa, lakini kwamba mimi nitaliombea hili. Siku ya kiyama hakuna hivyo. Kwa maana mtu akipewa uombezi aombee kwa zile sifa ambazo zilizokuja za wale ambao watakaopewa uombezi, basi ataombea vile ambavyo inavyostahili, wala hakutopita dhulma siku ya kiyama. Kama qala taala, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta', hapatokuwa kwa wale watu ambao wenye kufanya dhulma, hapatokuwa na rafiki wa dhati wala muombezi ambaye atakayeombea akatiiwa, hapatokuwa kwa wao, hapatokuwa jambo hilo, kama ilivyokuja katika sura Ghafir aya nambari 18. Wayaqulu azza wa jalla, na Allah anasema, Allah azza wa jalla katika sura Al-Baqara, ukienda katika sura hiyo aya nambari 270, Allah anasema wama lidhalimina min ansar, hawatakuwa na madhalimu siku ya kiyama wale wa kuwanusuru, hawatakuwa na watu ambao watakosimama kwa ajili yao kuwanusuru watu ambao walikuwa wanafanya dhulma. Wa mimma yusibu dhalimin, na tuelewe vile vile katika mambo ambayo yatakawapata wale ambao Wenye kudhulumu, yauma alqiyamati, siku ya kiyama, aidan vile vile alhasratu wanadam, ni kula hasara na majuto. Sasa mtu akifika siku ya kiyama anajuta, kujuta hakutomnufaisha kitu, bali mtu hapa hapa duniani kama amefanya dhulma, amefanya jambo baya na jambo ambalo la kumdhulumu ndugu yake Muislamu, basi hapa hapa arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili akifika siku ya kiyama awe ni mwenye kuwa ni msafi mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Fakullu dhalimin sayandamu hunaka, kila ambaye alikuwa amefanya dhulma duniani atajuta siku ya kiyama. Walaka saata mandam, na vile vile hapatopita saa yoyote isipokuwa kwamba yeye mtu huyo atakuwa katika kujuta siku ya kiyama. Walau anna likulli nafsin dhalamat ma fil ard laftadat bihi wa asarru an-nadamata lamma ra'u al-'adhab wa qudiya bainahum bil-qist wa hum la yudhlamun. Kwa maana lau kwamba itakuwa kila nafsi imefanya dhulma katika ardhi na ikapatikana kwamba labda itoe fidia kitu fulani, ifanye kadha, ifanye hivi, hapatopatikana jambo hili, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atapitisha hukumu siku ya kiyama. Kwa maana siku ya kiyama patapitisha hukumu kwa uadilifu kabisa, na wala waje hatodhulumiwa. Kwa hiyo taamalu, zingatieni fi dhalika dhalim, kuhusiana na huyo ambaye mwenye kufanya dhulma, indama yuhitu bihi khasmauhu yawm alqiyama, pale ambapo atakapoambatanishwa naye au atakapoambatanishwa na wale wagomvi wake siku ya kiyama, taletwa na wale ambao walikuwa wamewadhulumu siku ya kiyama. Kullu yuridun akhadha haqqihi, kila mmoja anataka kuchukua haki yake minhu, kutoka kwake yeye. Fahadha yumsiku yadahu, basi huyu atamshika mkono wake, atakuja siku ya kiyama atasema, ya rabbi salhu lima qataltani, ya rabbi lima dhalamani. Yani atamshika mkono wake atamwambia, ya rabbi salhu, Mola wangu muulize, lima dhalamani, kwa nini akadhulumu mimi, kwa nini akanipiga mimi, kwa nini akanifanya kadha wa kadha wa kadha. Wa hadha yataallaqu biraqabatihi, na huyu ambaye alomshika mkono, kumshika ambaye alikuwa amemdhulumu ni yule ambaye alikuwa ameshikamana na shingo yake, labda mtu alimuua ndugu yake Muislamu, basi atakuja naye kwa kiyama, atamwambia ya Rabbi salhu lima qatalani, muulize ya Rabbi kwa nini akaniua mimi huyu, muulize ya Rabbi kwa nini akaniua. Wa hadha yaqul, na huyu mwingine atasema dhalamani ya Rabbi, muulize huyu kwa nini akandhulumu mimi. Na huyu mwingine atakuja atasema fakashani, kwa nini huyu mimi amenifanyia ghishi. Wadhaka yakulu, na yule mwingine atasema dhalamani fakhadani, amendhulumu na akanifanyia khadani. Wa thalithu yaqul, na mwingine atasema watatu, dhalamani faakala mali, amendhulumu mimi na akala mali yangu, muulize ya Rabb. Warabiu yaqul, na wanne atasema dhalamani fakhtabani, amendhulumu kisha akanisengenya mimi. Wa akharu yaqulu, na mwingine atasema kadhaba alayya, amesema uongo kwangu mimi. Wa hadhihi zawjatu taqul, na huyu mke vile vile atakuja kusema kwa kiyama kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kwamba mtu ameoa kisha kwamba mke akawa mwadili, hamuongozi katika maadili yaliokuwa mazuri, mwanamke atakuja kusema siku ya kiyama, ya Rabbi, muulize yudhalamani fi nafaka, amemdhulumu mimi katika matumizi na katika zile haki zangu. Walam yuhsin ishrati, wala kufanya vizuri katika kule kuchanganyika na mimi, kukaa na mimi vizuri. Au takulu, au atasema mwanamke, lam ya'dil baini wa baina zawjatihi ukhra, huyu mume wangu hakufanya uadilifu baina yangu mimi na baina mke wake mwingine. Wa hadha zawju, na huyu mume yakulu, na yeye atasema atatni zawjati wanashazati alayya, kwamba mke wangu ameniasi mimi na akawa amekwenda kinyume na mimi. Wa hakadha, na kila mmoja atakuja siku ya kiyama atashtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii yote inaonyesha kwamba dhulma ni jambo ambalo kwa baya sana. Kwa hiyo mtu akiwa amedhulumu hapa duniani aitakase nafsi yake, ajihisabu, ajikague na ajipekue, ajue kwamba mimi hapa nimefanya dhulma kiukweli, na hapa mimi nimefanya jambo ambalo kuwa sio stahiki, nirejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo ambalo linatakikana.
Kwa sababu akifika siku ya kiyama, siku hiyo ya kiyama ni siku ambayo tujza kullu nafsin bima kasabat la dhulma al-yawm. Allah anasema al-yawma tujza kullu nafsin, siku ya leo italipwa kila nafsi bima kasabat, kwa kile ambacho ilikuwa imechuma nafsi hiyo. La dhulma al-yawm, hakuna dhulma siku ya leo. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Allah yeye ni mwepesi wa kuhesabu. Kwa hiyo mtu anatakana ajiangalie katika maisha yake ambayo alikuwa ameishi na katika zile hali ambazo alizokuwa amezipitia, aangalie kwamba hapa mimi kweli nilikosea, hapa mimi kweli nilifanya dhulma, arejee kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Leo duniani kwamba mtu anafanya dhulma, badala ya kujitakasa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akajielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye upande wa Allah anausahau kabisa. Wale ambao walikuwa wamemzunguka yeye ndiyo anajitakasa kwa wale watu, wakati kwamba kwa Allah mtu akijitakasa na akarejea kwa Allah, basi dhulma ile inakuwa ni yenye kufutika. Lakini wengi wa watu upande wa Allah wanaosahau, na kwa sababu zile nafsi zimekosa kitu kinachoitwa tazkiyatun nafsi, yani nafsi kutengenezwa, nafsi ikawa kwamba imejua kwamba hapa nimekosea, nirejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilo jambo halipo, ndiyo inapelekea badala ya kufanya dhulma hii mtu anaendelea kufanya dhulma nyingine, anaendelea kufanya dhulma nyingine, na dhulma mwisho wake ni maafa. Kwa hiyo tumeonelea kuizungumza maudhui hii katika jamii yoyote ile ambayo watu wameishi. Ikiwa katika jamii hiyo hawatopatikana watu wa kukanya dhulma, hawatopatikana watu ambao watasimama imara kupinga dhulma, basi ikitokezea maafa, ikitokezea adhabu kutoka kwa Allah, inawakusanya wote waliomo na waliokuwa hawakuifanya ile dhulma. Na siku moja Allah anaeleza katika hadithi al-Qudsi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimulia kwamba Allah aliwatuma malaika wende katika kijiji fulani kwenda kuangamiza, kwa sababu kijiji hicho kilikuwa kinafanya dhulma. Katika kijiji hicho wale malaika kufika wakamkuta mja anaswali, anafanya ibada katika kijiji hicho. Wakamwambia, ya Rabbi, umetuambia tuje katika kijiji hiki tuangamize sisi kijiji hichi, lakini mbona tunamkuta mja ambaye anaswali anafanya ibada? Akamwambia, nikwambieni, angamizeni kijiji chochote, kwa sababu huyo alikuwemo panafanywa dhulma na yeye alikuwa hakatazi dhulma hiyo. Kwa hiyo angamizeni kijiji hicho mpaka huyo ambaye mmemkuta. Sasa haya tunazungumza kwa sababu tunamshuhudisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwaeleza nyinyi wanafunzi kwamba msidhulumiane katika maisha ambayo mlioishi. Kadhalika walimu ambao wanawasomesha pia wanatakana wajiepushe na jambo la dhulma, na nyinyi mnatakana mjiepushe na kufanya dhulma, na kila mmoja atakayesikia maneno haya ajiepushe na kufanya dhulma, kwa sababu dhulma kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumati yawm al-qiyamah, iogopeni dhulma kwa sababu dhulma ni visa vingi siku ya kiyama, na watu watakuja kuulizwa kutokana na kila ambacho walichokuwa wamekifanya kwa yale ambayo walikuwa wameyafanya. Kwa leo panatosha hapo. Kama kuna swali tuulizane, wallahu a'lam.